Demokrasia oye! Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Rais, naomba nitambue pia uwepo wa makamu mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Vyama vya Siasa ambaye tuko naye hapa pia. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba nitambue pia uwepo wa naibu msajili wa vyama vya siasa nchini ambaye tuko naye. Lakini baraza hili lina kamati ya uongozi, kwa hiyo naomba kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa kamati ya uongozi ya Baraza la Vyama vya Siasa nchini. Nadhani ni jambo jema kutambua uwepo wa viongozi hawa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitambue pia uwepo wa viongozi wetu wastaafu wa mihimili mbalimbali. Wako viongozi wastaafu ndani ya serikali, lakini wako viongozi wastaafu ndani ya mihimili ya Bunge na Baraza la Wawakilishi. Waheshimiwa maspika wetu wastaafu tuko nao hapa. Lakini ugeni huu ni wa mkoa wa Dodoma na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma pia tuko naye hapa. Lakini vile vile katika kushughulikia medani za kisiasa na demokrasia tunao wenyeviti wetu wa tume za uchaguzi. Kwa heshima kubwa naomba pia nitambue uwepo wao. Lakini wako makatibu wakuu na hapa wakiongozwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu ndugu yangu Dickson Zunda. Lakini kwa heshima kubwa Mheshimiwa Rais, sikuja peke yangu, naomba nidhihirishe kwamba katika siku hizi mbili nitakuwa na waheshimiwa mawaziri wenzangu ambao tutaungana katika kushiriki kwenye mkutano huu. Lakini vile vile nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayeshughulikia masuala ya katiba na sheria. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi yangu mie ni ndogo. Kama ingekuwa kule ninakoabudu kanisani, mimi ningejifananisha na mwenyekiti wa jumuiya. Kazi yake ni kuandaa mazingira ili mwenyekiti wa kigango, paroko na askofu waweze kufanya kazi yao barabara. Kwa hiyo sistahili kuwa na maneno mengi. Itoshe niseme mambo machache sana. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe, kiongozi wetu mkuu, amiri jeshi mkuu, kwa kukupa afya njema, lakini kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Katika kipindi hiki kifupi cha uongozi wako, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, masuala ya demokrasia yanaendana na ustawi wa wananchi kwenye sekta mbalimbali, huduma za afya, miundombinu, elimu, kilimo, uwekezaji, ajira na mambo mengine mengi. Tumeshuhudia mahusiano ya kidiplomasia. Hayo yote yanaendana na swala zima la sekta hii ya siasa na demokrasia. Mheshimiwa Rais, kazi hii umeifanya vizuri sana, Watanzania wanaona, na kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hizo zote unazozifanya. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa demokrasia nchini unaendana na utashi. Pasi utashi, ujenzi wa demokrasia hautawezekanika. Leo dhamira yako kwa uwepo wako hapa kwenye mkutano huu wa wadau wa vyama vya siasa unalidhihirishia taifa la Tanzania kwamba kiu yako ni kuona nchi yetu inakuwa na umoja wa kitaifa, mshikamano, amani na utulivu, lakini tu kwa maendeleo ya Watanzania wote bila kujali tofauti zao. Na huu ndio ujumbe mkubwa katika mkutano huu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa utashi huo mkubwa wa kisiasa na hasa uwepo wako kwenye kikao hiki. Mheshimiwa Rais, sisi kama watendaji ndani ya ofisi mbalimbali serikalini tunajua sheria iliyoweka msajili wa vyama ni mtendaji huru, ni mlezi kwa vyama vya siasa. Wajibu wetu ni kusimamia sera zinazoongoza mwelekeo wa demokrasia na ustawi wa vyama vya siasa nchini. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba tutafanya kazi hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, tukijali uwepo wa viongozi hawa wa vyama vya siasa kwa ustawi wa taifa letu, lakini tukipokea maelekezo, miongozo kutoka serikalini ambayo wewe mwenyewe utakuwa unaisimamia. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni utekelezaji na usimamiaji tu wa kila kitakachotakiwa kifanyike, iwe kwa mujibu wa sheria, iwe kwa miongozo, iwe kwa kutumia kanuni ambazo tuko nazo. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema mwanzo, mimi sio mtoaji wa hotuba katika kikao hiki. Kazi yangu kubwa ilikuwa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili apate fursa kukukaribisha kuongea rasmi kwenye kadamnasi hii. Naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu.